Nchi za Afrika zimekuwa zikipoteza hela nyingi. Nchi za Afrika zimekuwa, kwa lugha ya hapa, zimekuwa zikipigwa. Na katika ripoti ambayo ameitaja hapa ya GFI, Global Financial Integrity, ambayo nafikiri ni ya mwaka 2014, ilieleza kwamba Afrika kwa ujumla kwa mwaka imekuwa ikipoteza kati ya dola 1.4 mpaka dola milioni 2.5 trilioni kwa mwaka. Na rate ya kupoteza hizo fedha kwa njia za kidanganyifu ni by 9%. Sisi Tanzania katika miongo minne, katika ripoti hiyo hiyo tumepoteza bilioni 19 dola za Marekani katika miongo minne. Kwa hiyo katika Afrika nzima kwa miaka 50 iliyopita, kutokana na hiyo ripoti, imepoteza zaidi ya trilioni 95 dola. Sasa swala hili viongozi wa nchi zote za Afrika na nini waliona ni swala kubwa na ni zito, ni zaidi hata ya fedha tunazoletewa kama misaada, na njia nyingi zinazotumika katika kutupotezea hizi hela na kuibiwa na kupigwa. Wanaweza wakaja wakaingia investment yoyote, lakini kila siku wakawa wanazungumza wanapata hasara, lakini actually hawapati hasara. Wanatengeneza faida kubwa, lakini huku kwenye vitabu vyenu na katika nchi zenu wanawaambia wanapata hasara. Wanaweza wakaja kama wawekezaji au kwa njia nyingine, lakini wakawa wanafanya kitu kinachoitwa over invoicing. Kama ameleta mashine kwa ajili ya kuchimba kitu fulani, gharama yake kama ni milioni 5, wao wanasema ni milioni 20. Ndio hayo wamekuwa wakifanya. Lakini katika haya masuala ya illicit na financial flow ni pamoja na fedha za kutakatishwa. Zinakuja hela zinamwagwa hapa, halafu zinaingia kwenye circulation yenu kwa ajili ya kuziweka ziwe halali wakati sio halali. Ni mambo mengi. Kwa hiyo katika ujumla wake kila mwaka nchi za Afrika zinaibiwa fedha zinazokaribia kufika trilioni 2.5 kwa mwaka USA dola. Na hii ni kutokana na Global Financial Integrity Report ya mwaka 2010.